E bwana, mimi naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Ze Ubongo, na hii Ase2 TV Online. Ase2 TV Online, na maana unamaanisha naandika, unaandika hivi ASE namba 2 alafu TV ndio unatupata moja kwa moja. E bwana, leo bwana, katika michezo leo tutakuwa tunazungumzia vitu vingi sana, lakini moja kwa moja tunaenda kutizama ile mechi ya kirafiki kule. Tutaungana na mdau mwenzetu ambaye anaweza kutuletea matukio yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tutachungulia kidogo warm up ile ya wachezaji. Unajua ni wapi hapo? Hapo nazungumzia South Africa kule bondeni, na ndio maana mimi leo nimekuja bondeni hapa. Yanga wapo bondeni, basi na mimi nikaamua basi kipindi changu cha michezo leo niweze kufungulia bondeni. Hapa nipo katika bonde la Mzinga. Wapi huko? Najua mimi mwenyewe, lakini wewe jua tu kwamba ni bondeni. Leo bwana, kuna mechi ya kirafiki ya kimataifa ambao wawakilishi wa Tanzania da Yanga Afrikani, washindi wa kombe la bara yani NBC kwa mara tatu mfululizo, leo wanaenda kujipima nguvu kule na timu moja kutoka kule Bundesliga. Au unajua nani? Hao wanaitwa Augsburg. Hao ni Augsburg kutoka kule Ujerumani. Hao ni mwendo wa ka. Sasa je, leo Yanga watatoboa? Sijui. Mimi pale ndio wanasema kwamba leo ndio kipimo sahihi cha Yanga kucheza na hao mwamba, hao wamba wa Bundesliga, na maana mpira wao au kae miguuni, yani nipe nikupe, nipe nikupe. Sasa ni moja kwa moja, ngoja niweze kujiunga na mtangazaji mwenzangu kutoka kule South Africa. Ataanza kuenda moja kwa moja mpaka kwenye matawi kwanza, ataenda kuangalia matawi jinsi yalivyofunguliwa, ataenda kuongea na baadhi ya Watanzania vipi kule wameipokeaje Yanga. Vile vile tutatoka hapo tutaenda moja kwa moja mpaka uwanjani. Kitu kinachotakiwa sasa ili uweze kupata kila kitu, wewe subscribe channel yetu hapo ya Ase2 TV, bonyeza alama nyekundu hiyo pap. Ukibonyeza hiyo alafu unaenda kwenye alama ya kengele pale, alafu una like, una share ili uweze kupata taarifa kila inavyotoka. Na leo tunaenda kule South Africa, Mpumalanga kule kwenda kutizama mechi Yanga na Augsburg Ujerumani. Cha msingi ni saruti. Nyuma ya kamera anaitwa Chalo Kani, watu wengi wanapenda kumuita mtu mbadi au mla watu.
Naam, hili ndio tawi la Yanga Afrika hapa katika jiji la Mbombela. Hili tawi bwana lilizinduliwa wakati ule Yanga alipofika kucheza na Mamelodi Sundowns minywana Phezulu pale Loftus, na lile goli la Aziz Ki lilikataliwa. Lakini siko peke yangu, unaona vijana wengine hawa ndio wenyeji hapa Nelspruit, lakini pia ninaye kiongozi hapa. Huyu ndiye msemaji wa Watanzania wanaoishi Afrika ya Kusini, TACOSA. Kaka, jitambulishe jina lako afu waambie mmejiandaa vipi katika mitanange hii ya Yanga Afrika hapa Afrika ya Kusini. Karibu.
Asante sana, asante sana. Mimi naitwa Gabriel Gilbert Mate aka Mangi the Best au Man of the Vision. Tumejiandaa vizuri kwa kweli, na timu tunayokutana nayo sio timu ndogo, ni timu kubwa. Kwa hiyo na sisi tuko vizuri na tumejipanga kweli kweli, na bado baadhi ya wanachama wanakuja ili kuipa support Da Young African. Na kwa timu za hapa Afrika, Da Young African iko vizuri na iko very strong, na nafikiri kila mtu anaitamani Yanga, na vile vile ni timu ambayo ina wachezaji mashuhuri ambao wenye vipaji ambao kwa kweli watatuletea sifa. Hii mechi ya leo ni kama kipimo, lakini kwa sisi tunaichukulia kama ni mechi ambayo wachezaji wetu wanataka kutuonyesha kipaji walichokuwa nacho, kama vile mwanahabari wetu wa Yanga alivyosema kwamba sasa hivi Da Young African ni timu kubwa ambayo imeshachukua umaarufu ndani ya Afrika, na sasa tunatafuta umaarufu ndani ya Europe na ndani ya nje ya mabara ya Asia. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa tunaanza kujitengenezea umaarufu zaidi mpaka huko mambo ya Europe.
Anasema ni Afrika na Europe sasa wanavuka. Nakumbuka wakina Jaja walikucheza pale wanatoka Brazil, lakini pia kulikuwa na makocha kadhaa walipita Yanga Afrika wanatokea Brazil na nchi zinginezo. Twende tukaangalie mtanange huko ndani, vijana washaanza kupashapasha pale. Kuna Chama hapo, kuna Aziz Ki. Ulimwona mwingine nani? Hebu nitajie bwana.
Yuko Pacome naye na vile vile tuko na Djigui Diarra, tuko na Dube.
Djigui Diarra, Dube Mfwetu seufikile lo mutu
Yeah, Dube naye Mfwetu naye yuko hapa. Atacheza katika kiwanja cha nyumbani. Kwa hiyo ai songe manje namhlanje sizoshaya ibola bazobona bazosibonela bafowethu.
Oh, sokulalwa mutu lapho, sokulalwa mutu. Nasema kwamba atauawa mtu leo.
Ai siyabonga.
Acha tuende ndani bwana. Kwa siku zote wanasema michezo hujumuisha watu.
Michezo hujumuisha watu, michezo hujumuisha watu, michezo huleta watu. Hapa tunaye binti mdogo mrembo. Watanzania jamani, mnaoa tu watu kama hawa, tunatengeneza udugu zaidi. Unaanza kupeleka ng'ombe mapema mapema. Here is the father. I'm just saying that Tanzanians with a proposal, they can make her, paying the lobolas, paying for school fees and everything.
Yes. Yeah, but it's gonna be very expensive for you guys.
Yes, no, we are ready for that. Okay, sports unites people.
Yes.
Sports makes people together. Today is a premier international friendly whereby we have seen teams from Bundesliga, we'll see teams from Swaziland, Mbabane Swallows, Simba Sports Club, you remember Mbabane Swallows, and also TS Galaxy.
Friendly. Swaziland. Yes.
Who do you think is going to raise up the cup?
Put my money on Yanga.
Yanga. Oh, so no, Mamelodi is Yanga. Oh, yeah. Okay, it's for Tanzania. So always, now TS Galaxy, yeah, he's solid for you. Okay, thank you so much.
Yeah, sorry.
Thank you.
Thank you.
Asanteni, asanteni. Sasa jamani, hapa ndio mambo yameanza. Ninaye kijana hapa naye labda ana neno. Hebu waambie Watanzania mambo.
Tunaambia Tanzania ya kama mvyoona hivi tumeikaribisha timu yetu ya Yanga kuja South Africa, na sisi wenyewe tukiwepo raia kutoka Tanzania tunaoishi South Africa, tumekuja kuisupport Young Africa kama mnavyotuona hivi, tumekuja kuisupport mbele, wanakwambia kauli yao nyuma mbele,
Wanasema daima mbele.
daima mbele, nyuma mwiko. Yeah.
Aha, safi sana. Vijana wamekaa muda mrefu kidogo wanasahau kidogo.
Habari zimfikie, habari zimfikie yule mzee anajiita mzee Magoma, atuachie Yanga yetu, anatuchoela Masimba.
Nani? Mmesikia maneno hayo? Haya bana. Haya bana, sintakuwa na mengi. Wacha tuwasikilize wengine nao pia wanasema vipi. Au sio? Twenzetu.
Ya vijana wanapasha hapo, vijana wanapasha hapo. Ya huyo mimi ni mzungu.
Unajua kwa sababu nakwambia hivi? Yaani kile kiasi chake
Ilipoanza nini?
Soka ina mambo mengi. Soka ina mambo mengi na soka leo hii timu ya Tanzania inaitwa Da Young Africa. Wanasemaga sio Da ila ni Young Africans. Leo imeonyesha dhahiri. Lakini hapa ninaye shabiki mmoja ambaye mtamuona ametandika uzi wake. Piga uzi mwenyewe kabisa wa jirani yake pale. Tuambie imekuwaje hapa leo?
Leo sisi tumefurahi bwana, tumeona ndugu zetu wa Young African wamekuja Mpumalanga jamani, South Africa. Tumefurahi sana kuwaona, japo mimi shabiki wa Simba damu, lakini kutokana na kwamba Yanga nchi yangu tena nashabikia kama mwananchi, yani uzalendo.
Kwa hiyo leo wewe mwananchi.
Leo mimi mwananchi nipo na Yanga.
Leo
Uzalendo muhimu, si unajua eh. Lakini mimi Simba damu, sema na support sana nini Yanga. Kutokana kwamba na mimi Mtanzania original kabisa yani.
Mtanzania original. Huyu mwenzetu naye tunaongea naye lugha gani huyu?
Huyu ndugu yangu anaongea Kizulu na Kiingereza.
Mfwetu kuchani. Okay, hatuache.
Ngiyaphila, ngiyaphila.
Lakini hapa ninaye huyu bwana hapa. Yeye amevaa nyeusi, hatuelewi sasa hii rangi manake nini?
Okay, mimi kwa ushabiki na shabikia Simba Sports Club, kwa majina naitwa Mwalami Saidi Mnala, mkazi wa Mbagala Kiburugwa. Sema kwa leo tumefurahi kwa kuwa tupo na watani wetu hapa ndani ya Mpumalanga na sendo wakazi wa jiji hili miaka kibao. Tunashukuru Watanzania wenzetu, tumekuja kujitokeza kuwashangilia ndugu zetu Yanga. Sina mengi zaidi ya kuwatakia tu maandalizi mema ya pre-season kama hivyo, sina mengi ya kuongea. Yeah.
Nimeambiwa wewe unaitwa mzee wa nini?
Mimi kiufupi namshabikia yule mzee Magoma. Nilikuwa napenda kwamba watu wasimchukulie tofauti, wamuelewe kwanza, alafu baadaye mengine ndio yafanyike.
Bwana. Hapa kosa kosa nyingi sana hapa. Bana, Yanga wamekosa bao hapa. Ndio hasa unaona hicho kilichotokea hapo dakika hizi. Siku zote wanasema hivi, kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Mi bwana mgeni hapa Mbombela, pamoja na kukaa miaka zaidi ya 30 katika nchi ya Afrika ya Kusini, lakini ninapokuja katika miji mingine na wenyeji wangu. Lakini pia nimeambiwa huyu si mwenyeji tu hivi hivi, lakini pia yeye ndio mwenye timu yake.
Bwana, hebu tuambie bwana, niambia wewe ndio mwenye timu yako iko uwanjani hapa Mbombela.
Ya, sisi ndio mashabiki wa Yanga wa mji huu na mimi mwenyewe ni kama kibarua ndani ya uwanja huu na nimeshiriki kuandaa hizi nyasi ya uwanja huu. Mimi nafanya kazi ndani ya uwanja huu.
Wow.
Ya, mimi ni kibarua ndani ya uwanja huu na tuna ofisi yetu iko hapa hapa. Mimi ni mfanyakazi ndani ya uwanja. Kwa hiyo hapa mimi nawaahidi wana Yanga wasiwe na wasiwasi, hapa hapo nyumbani.
Kwa hiyo kama vile vitu ndago ndago vipi zipo?
Ya. Yaani hapa kwamba wana Yanga wamefika nyumbani na wasio na wasiwasi, kila kitu kiko sawa. Ya.
Kuna hapa nadokezwa naulizwa kwamba jina hujawaambia.
Oh, mimi naitwa Erasto John Mwesua, ni mkazi wa Ubungo Maziwa, ila ni mwanaharakati wa Kinondoni na Mabibo. Ya.
Naam. Mtaalamu wa nyasi.
Ya, mimi ni mtaalamu wa nyasi.
Hizi nyasi si bandia hizi.
Hizi nyasi si bandia. Tumetoka miezi miwili iliyopita, tulitoka kutoa nyasi za msimu wa mvua tukaweka za msimu wa baridi, ambazo hizi zinaweza kwenda kutumika mpaka kwenye kipindi cha msimu wa jua litakapoanza. Hizi ni nyasi mpya. Na wawekaji wa hizi nyasi na asili ya hizi nyasi ni ya Amerika. Asili ya hizi nyasi ni ya Amerika, kwa hiyo zinakuja zinaoteshwa baada hapa, na hizi nyasi zinasukwa na mashine kama unavyoona mashine ya kusukia nguo. Hizi nyasi kuna mashine inapita inasuka hizi nyasi. Hizi nyasi si bandia.
Kuna jambo la kujifunza hapa, na wakati fulani labda unatakiwa utaalamu wako ukauweke pale nyumbani kwa sababu unakumbuka kwamba sisi ndio tutakuwa wenyeji wa michuano ya mwaka 2027 ya Africa Cup of Nations. Nini hasa neno lako kwa katika viwanja vya nyumbani?
Katika viwanja vya nyumbani, kitu ambacho nataka kuwaambia kwamba wanabidi wawe wanajifunza kupitia sehemu mbalimbali, kwa sababu hiki ni moja ya kiwanja ambacho kimetumika katika mashindano ya World Cup, na huu ni moja ya uwanja ambao imechukua tuzo mara tatu mfululizo kwa ajili ya nyasi. Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza kupitia wenzetu kwamba wanaweza vipi, na hawa jamaa kiukweli wameendelea kwenye viwanja, na kitu kilichowasaidia ni mashindano ya World Cup na mashindano ya African Cup kama wanaokuja nyumbani. Kwa hiyo pale tunapata kujifunza ili tuende huko katika viwanja vingine kama Sheikh Amri Abeid, Amani Zanzibar, ambao sasa hivi imefanyika marekebisho pale nyumbani Taifa Dar es Salaam, kwamba ni vitu ambavyo sasa hivi kwamba wanabidi wajifunze kwamba hizi kampuni za kigeni kitu gani ambacho kinafanya hasa katika utunzaji wa hivi viwanja.
Asante sana.
Asante sana.
Mtanange unaendelea hapa bana, lakini naye vijana hapa wa Tanzania wamefika hapa bana. Hebu kaka, hebu tuambie bana, uko Mbombela hapa ha?
Sawa sawa.
Unaonaje wananchi hapa?
Wananchi kama kawaida wanatakata.
Wanatakata, wanatakaswa, wanatakata.
Yeah.
Hawa babu wanapiga vipepsi vya hatari.
Si mchezo, lakini tunaenda nao sambamba.
Ah.
Yeah.
Jina lako nani wewe?
Naitwa Gerard Masingiri.
Gerard
Masingiri.
Singida. Unaiona hii Yanga bado itaendelea kuwa tishio kwa nyumbani na sehemu zinginezo?
Bila shaka.
Ah.
Itaendelea kufanya makubwa sana.
Na umepiga uzi wako.
Sio mchezo.
Sawa sawa. Naam, ninao wale ambao wanasema hawakosi, wapo, walikuwepo na wataendelea kuwepo. Huyu bwana alikuwepo wakati ule Twiga Stars walikuwa wanapiga hapa dhidi ya Banyana Banyana. Tuambie mechi ya leo unaionaje?
Mechi ya leo nzuri.
Anasema ataongea baada ya mechi. Mechi nzuri, anaangalia, hataki kuongea sana.
Ya. Tunaangalia burudani kidogo.
Basi sawa, lakini hapa tunaye kaka hapa atatuambia bwana, mechi unaionaje?
Mechi kama kawaida nzuri sana. Burudani lipo, yani tumefurahi.
Yanga vipi unaonaje?
Yanga nzuri tena tamu sana, inaridhisha.
Hawa watu wanapiga Bundesliga hawa.
Wanakubali, yani tunawa challenge na tunaonyesha kitu.
Umeona eh?
Uwezo tunao.
Unaona kwamba wachezaji wangapi wa Yanga wanaweza wakafiti kwenye kikosi hiki cha hii Augsburg?
Mzee mwenzangu kama wote. Kama wote tumechallenge. Hata kakaangu hapa ananisumbua muda wote kwamba anakuwa na furaha. Bwana Musa Mbikita.
Jina lako bwana?
Jina langu mimi bwana nitakaa master.
Master. Asante Master.
Niko na ndugu yangu hapa Musa Mbikita.
Ya.
Bwana Musa Bikita, kwanza kabla tujaenda kwenye hili.
Asante.
Nikita huyu hapa.
Wewe mheshimiwa nani?
Mimi naitwa Sugar Cane. Sugar Cane.
Bwana Shuka Kede, hebu tuambie mechi ya leo unaionaje?
Oya, mwana kichwa namba 38 yule.
Bana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, tumefika salama kwa kala hii timu au sio bwana?
Oya, mwenye namba yake angalia yule.
Kwamba yani Yanga imeonyesha Ni timu kubwa. Tunaposema timu kubwa tunamaanisha ni kubwa kiafrika, yani mpaka Afrika mzima tunaitambua. Unaelewa? Hii michuano ni inaitwa Mpumalanga Premier International Cup. Kuna timu ngapi Afrika ama East Africa, lakini ikaonekana Yanga peke yake. Unaona bwana. Kwa hiyo Yanga ni chama kubwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana bwana Engineer Hersi Said kwamba hii timu jinsi anavyoifanya, yani ipo kimataifa zaidi kuliko miaka yote ya nyuma. Unaelewa bwana? Hapa kuna wachezaji namba 28, namba 2, yani hawa Namba 38.
Namba 38.
Yani hawa hata Arsenal wanacheza. Yani Makolo tunapiga goli ndogo ni 7 mechi ya kwanza. Mechi ya pili 5, wanakula 10 na ngapi hizo? 12. Tushamaliza tayari.
Mwenye timu yake sasa.
Ya bwana Yanga.
Nashukuru sana na sasa hivi kwa kweli tunapata starehe, tunapata raha. Hii raha ilipita kwa muda mrefu sana, sasa hivi tunayo. Tunamshukuru sana injinia tunamshukuru kweli kweli, kwa sababu tulipotoka kulikuwa sio kuzuri, na sasa hivi tuna enjoy kama hivi, vijana wanacheza mpira mzuri. Kuna vijana hapa tumewaona wawili wapya, namba 38 huyu na namba 2. Hawa vijana kwa kweli unaona kabisa wana kitu fulani. Kwa hiyo pongezi zote, Mwenyezi Mungu amweke sana rais wetu bwana Engineer Hersi. Awe na uhai mrefu ili timu yetu iendelee kufanya vizuri zaidi. Tunafurahi kwa kweli, tunafurahi. Kuna wachezaji hapa tunawaona, akina Baleke, kuna Dube, Chama alikuwepo hapa sasa hivi ametoka kipindi cha pili. Kwa kweli ni furaha, tuko happy, tuko very happy. Hata Wajerumani wenyewe wamejipanga na wanaona kabisa kwamba Yanga Africa sio timu ndogo, ni timu kubwa, kwa sababu hata hiki kipindi cha pili wameingiza wachezaji wote 11 wamebadilisha. Kwa hiyo sisi tumebadilisha tu baadhi ya wachezaji watatu wanne, lakini bado unaona kabisa tunaenda nao muwiano sawa. Tunashukuru sana kwa kweli na tunafurahi.
Sasa ndio tutakuwa na exclusive baada ya mpira kuisha. Eh bwana, unajua soka ina mambo mengi bwana. Hapa naona jembe na nyundo.
Watoto wa Kizimkazi.
Alafu wakati huo huo amevalia jezi yake
ya Zanzibar. Mtoto mama Kizimkazi.
Yaani mama Kizimkazi. Hapa ipo. Tuko nyumbani. Tumekuja kusapoti chama.
Afu unaongea.
Na hata hivyo tutaendelea kusapoti. Kwa ushindi daima mbele tu.
Baba mama huyo.
Alafu isitoshe bila kumwacha bi mkubwa ama Samia Suluhu Hassan unapiga mwingi. Mama tunasapoti jembe. Kutokana kwako na mwenyewe na usapoti wa timu. Na sisi hapa tunasapoti kinoma.
Jamani, ndio hivyo, hawa ndio vijana wanaendelea hapa.
Yeah.
Jembe
Mwiko nyuma, mwiko.
Mwiko nyuma, mpango mzima.
Yaani kwa ujumla Yanga ndio timu ya mabaharia peke yake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Bila wote.
Naam, sasa hapa kuna mtu amevalia jezi bwana. Huyu bwana amevalia jezi imeandikwa Baleke. Bwana, hii Baleke umeandika lini? Kwa sababu ulijua huyu mtu anakuja huko au ilikuwaje?
Baleke nilijua atakuja tu. Alafu Baleke si unajua? Baleke ni tofauti na wachezaji wengine, ndio maana nimemkubali.
Umemkubali tangu akiwa kule upande wa pili.
Ya. Toka ipo kule mimi naye huyu wangu. Na jezi ninayo, na akiama akienda Azamu Baleke naenda tena Azamu.
Unaenda tena, kwa hiyo wewe ndi Azamu.
Mimi
Sawa sawa, lakini leo hii umeamua kuwa mwananchi.
Leo mimi ni mwananchi.
Mzalendo,
Sema nimemkubali Baleke kutokana ndo kama nilivyomkubali.
Sawa sawa.
Kama Baleke akienda kwingine na mimi narudi tena kule kule.
Sawa sawa. Tunaye kijana mwingine hapa naye. Hebu tuambie bwana, ikoje hapa?
Kama unavyoona pira linapigika, pira la kwenda. Tunaye kiungo wetu mdogo mdogo Abubakar Salum Shua Boy, kiungo bamia. Anawapoteza maplastiki kama unavyoyaona. Tunaye mwamba wa Lusaka Clatous Chama. Anafanya balaa lake katikati ya uwanja hapo.
Naam, kama unavyoweza kuona mtanange unaendelea hapa Mbombela Stadium.
Okay.
Lakini kuna kitu kingine cha tofauti kidogo hapa.
Naam.
Na mtanange unaendelea hapa ndani ya Mbombela. Wakati Yanga wamekosa kosa magoli ya kutosha hapa. Lakini pia Watanzania wapo kama kawaida. Wapo wengi sana, wako wengi kweli kweli. Na mmoja wapo ni huyu bwana hapa. Hebu tuambie bwana.
Bana, mimi cha kusema kwamba nimekuja kushabikia uzalendo kwanza, timu yangu ya nyumbani na Yanga African. Japokuwa mimi Simba kindakindaki, lakini ujaji wangu hapa uzalendo kwanza. Kwa hiyo na uzalendo niloleta hapa nakuja kushabikia watoto wa nyumbani leo, ushindi daima, mbele kwa mbele.
Hii jembe na nyundo hii, hebu tuelezee.
Hii jembe na nyundo, huu utawala kwa baba mama tulipotokea. Hii nimeridhishwa bendera babangu hii, kwa hiyo nimekuja nayo. Babangu mimi kwa CCM kindakindaki alikuwa balozi Mtoni Mtongani, Mtoni Mtongani kwa Dosa. Kwa hiyo ndio nyumbani nilipotokea.
Amina, aminia, aminia.
Kwa hiyo hii ni bendera kimtaani kabisa. Hii Kizimkazi ndio nyumbani bwana. Kwa hiyo
Na mechi inaendelea hapa. Augsburg bado wangali katika wakati mgumu, wanakuwa na wakati mgumu dhidi ya miamba hawa. Anakosa goli pale.
Mateso makubwa.
Hawa ni mashabiki wa Young Africa ambao wamefika katika uwanja huu wakiangalia mtanange huu bwana. Hebu tuambie hii game unaionaje kaka? Unaionaje game?
Ndugu yangu, sasa hivi utanichanganya kwa sababu
Asante. Ana concentrate. Haya mwenyekiti wetu tuambie game iko vipi?
Game iko vizuri, game iko vizuri, wazungu tunawamudu.
Na wamudu? Safi sana, safi sana. Safi sana.
Kama kawaida.
Bwana, hawa ndio Yanga wenyewe. Bana, unaonaje game bana? Hebu tuambie.
Game inaendelea vizuri, wana Yanga wanacheza vizuri, timu yetu na mpira mzuri vile vile.
Matarajio?
Matarajio tutaanga mpaka dakika 90. Maana hapa hadi sasa hivi 50-50.
50-50. Mkoloni mnamweza.
Mkoloni tunamweza.
Kaisha huyo.
Angalau tunafika pia.
Tawi la Yanga hili bwana. Hili ndio tawi la Yanga hapa Afrika ya Kusini. Vijana hawa nitaongea nao mmoja mmoja, si unaona eh?